Wakulima wa kahawa kutoka Kaguru huko Imenti Kusini huko Meru wanalilia serikali kuwapa msaada wa kurejesha watoto wao shuleni wiki ijayo, kwani hawajaweza kupata malipo tangu mwezi Aprili mwaka jana. Hii ikitokana na kunyang'anywa leseni kwa kampuni binafsi waliokuwa wakitumia kuuza kahawa yao mwezi wa 8 wakati wa kongamano la kahawa huko Meru lililoongozwa na naibu rais Rigathi Gachagua.
Kahawa ya April haijalipwa. Hii But to be very specific, Meru, waziri wa agriculture, tunasimama kuogopa aibu na the represent ambaye pia ni deputy speaker aliweza.
We've sold our coffee the whole year. We haven't gotten any pay yet. And the farmers are desperate. We didn't even enjoy Christmas. We didn't even have fee. We don't have fees to take our children to school. We haven't even changed our dressing because we don't have money to do that.
Mimi swali yangu kwa hapo kwa serikali ndio nilikuwa nauliza, ni haraka gani walikuwa nayo kama sio kuangamiza mwananchi, ndio waone kama ni cartel wanaangamiza, waende na haraka sana wa cancel zile licenses. Kwa nini hawakungojea the following crop ambayo ilikuwa kwa shamba?
New KPCU ni kama haina capacity ya kubeba kahawa yote ile iko katika region hii. Tayari hii society imepeleka kahawa huko New KPCU kutoka mwaka jana, na mpaka saa hii only P1 ndio wamefanya milling, na kuna P2 na P3, na New KPCU wanasema bado hawajamalizana na P1 za society zote za Kenya. Kwa hivyo ningeomba serikali kupitia reforms zile ziko na the deputy president, tuone kama tunaweza angalia hata ile kahawa imelala sana kwa New KPCU iweze kupewa other millers with the same conditions ndio waweze kusaidia wakulima.